Mungu ni pendo, anipenda. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Nilipotea katika dhambi, nikawa mtumwa wa Shetani. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Yesu kanikomboa, yeye kanipa kuwa huru. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda. Hii namtumikia, namsifu yeye siku zote. Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, anipenda.
Tunapozidi kutafakari, kaza uso wako mahali Yesu alipo katika Ekaristi. Wacha Yesu akuangalie na wewe umwangalie. Kuna hatari ya yeye kukuangalia na kukutana na macho yako na macho yangu, kwa sababu uwezekano wa kudunga mioyo yetu na kuifunua. Lakini hii ndiyo sababu ya sisi kuja ili tuweze kukutana na yeye. Ndiyo maana leo anatuambia njooni kwangu. Yeye hajifichi kwetu, sisi ndio tunaojificha tukisikia sauti yake na tukimuona. Kama Adamu na Hawa waliposikia sauti ya Mungu walijificha, lakini yeye alikuwa amejitokeza kuja kuwatembelea. Na leo Yesu amekuja kwa neno, kwa Ekaristi na kwa njia ya kipekee nafasi hii ambayo tumepata ya kukutana na yeye, kama tunavyosema uso kwa uso. Tuendelee kukaa kimya, usiangalie kando ama chini, kulingana na vile ambavyo unaona vyema kuketi, lakini tazama Yesu katika Ekaristi.
Yesu, wewe ni Mungu wangu na Bwana wangu, niongezee imani. Imani yangu haina nguvu, utie nguvu kwa neema yako.
Imani yangu kwako kwa njia ya kipekee katika Ekaristi inayumbayumba. Yesu, nisaidie iweze kuwa thabiti. Wewe ni Mungu wangu na mimi ni kiumbe chako. Wewe ni Bwana wangu, mimi tu ni mtumishi. Wewe ni kila kitu kwangu, na kutegemea wewe Yesu. Wewe ni mwanga wangu na nguvu yangu. Nionyeshe njia ya uzima. Wewe ndiwe mbinguni yangu. Niite niweze kuona uso wako. Yesu, katika Ekaristi, wewe ni Mungu aliye hai. Wewe ndiye uliyeumba vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Naamini ndani yangu kuna roho isiyokufa ambayo ni mbegu yako uliyoweka ndani yangu. Naamini uko pamoja nasi mchana huu wa leo katika Ekaristi Takatifu. Naamini utakuja kama hakimu wa mwanadamu. Wewe ni Bwana mwaminifu unayemlipa kila mtu kwa haki. Wewe ni mkarimu. Utatusamehe dhambi zetu zote tukitubu. Zidisha imani yangu na mapendo yangu kwako. Yesu, zidisha imani yangu. Nataka kukupenda zaidi Yesu, kama ulivyonipenda mimi. Washa moyo wangu na moto wa mapendo yako. Yesu, nataka niwe mpendwa wako kama ulivyonipenda mimi. Ulinipenda na upendo usiopimika, ukajipeana kwa ajili yangu. Ulikufa msalabani kwa ajili yangu. Upendo wangu kwako ni mzito mno, ni mkubwa mno, siwezi hata kuukumbatia. Upendo huo unanitakatifuza, upendo huo unaniweka wakfu. Upendo wako umejaa huruma na msamaha. Upendo huo unasafisha dhambi zangu. Yesu, katika Ekaristi, upendo wako ni maisha. Upendo wako ni mbinguni. Naomba mioyo yetu iweze kung'aa na upendo wako. Wacha upendo wako uangaze mioyo yetu, itamani kugeuka, kuacha dhambi na kuishi utakatifu wako. Naomba nipotelee kwa upendo huo. Yesu, Mwokozi na Bwana wangu, wewe ni kila kitu kwangu. Nataka kukupenda zaidi. Nataka kujishikilia kwa roho yako zaidi. Nataka kusarenda kwako, kwa miguu yako kama Maria. Chukua usukani wa maisha yangu. Mimi ni mali yako. Kama Mama Maria alivyosema, fanya nami kama unavyotaka. Kwa mapendo narudia maneno hayo, fanya nami unavyotaka. Nataka kukupenda zaidi, nataka kukuabudu zaidi, nataka kukuimbia wimbo wa sifa zaidi, nataka kukupa shukurani zangu zaidi.
Lord Jesus, you came to heal the sick, you consoled the brokenhearted, and gave joy and peace to the disturbed. You made the handicapped whole. You sympathized with the outcast and dejected. You encouraged the dispirited and dejected. You are the divine physician. Impart to us your healing. As we begin the new month, Lord, touch us with your healing. We have been wounded by sin and our different experiences of life. Your forgiving love and saving grace will conform us and transform us. Our human nature is broken. Our soul is wounded. Our mind is sick. Our habits are corrupt. Come into our lives, Jesus. Hear us and save us. Jesus, you are eternal, beyond time and space. My entire life has been before you from all eternity. Come and enter my life at a very instant of my life. Our response will be, Jesus, come and heal me.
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 In those moments of my conception, in my mother's womb, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when I was unloved by my parents, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when I was rejected by my teachers and my friends, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when my friends neglected and humiliated me, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when my life partner did not care for me, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when my children did not love me and abandoned me, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when my own brothers and sisters neglected me or ganged against me, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In those moments when I was totally deserted by others, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my wounded habits of anger, animosity, stubbornness, pride, quarrelsome, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my habits of unforgiveness, my lack of humility to ask for pardon, my inferiority complex, my complaining habits, my sorrows and tears, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my desolation and brokenness, my sadness and loneliness, my painful and disturbing memories, my failures and shortcomings, my disappointments and fears, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my talkativeness, my petty mindlessness, my suspicion, my anxiety, my superstition and unbelief, aimless life and negligence, my laziness and carelessness, my presumption and pride, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my fears of some people and places, my fear of death, my fear of fire, water and lightning, my fears and complexes, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my guilt conscience and wounded conscience, my habit of lying, my habit of despair and suicidal tendency, my perverted love affairs, my sinful friendships and filthy relations, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
In my gluttonous character and greediness, my wounded feelings and suppressed passions, fear of the future and lack of joy, Jesus, come and heal me.
Jesus, come and heal me.
Let us pray. Oh God, I want to love you more. Oh my God, I want to praise you more. Oh my God, I want to thank you more. Oh my God, I want to glorify you more. Jesus, I want to love you. Jesus, I want to praise you. Jesus, I want to thank you. Jesus, Lord, save us. Jesus, my Lord, save us from our sins. Jesus, Lord, save us from our weakness. Save us from our failures. Save us from bad habits. Save us from our unfaithfulness. Oh Jesus, our mighty physician, heal me from my maladies. Heal me from my brokenness. Fill me with your love. Jesus, give us your sympathy. Jesus, show us your mercy. Jesus, give us your spirit. I thank you, Jesus. I praise you, Jesus. I glorify Jesus.
Through Christ our Lord.
Amen.
Sacramenti Umewapa mkate utokao mbinguni. Tuombe. Ee Bwana Yesu Kristo, umetuachia katika sakramenti ya ajabu ukumbusho wa mateso yako. Basi tunakuomba utujalie tuyaheshimu hivi mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate kuona daima mafaa ya wokovu wako, unaishi na kutawala milele.
Wakati Yesu anapotubariki yeye mwenyewe, tamka kusudio la roho yako. Wale wagonjwa, gusa mahali panakuuma. Ikiwa ni ugonjwa iko ndani, daktari amekuambia, itaje kwa mdomo wako Yesu anapokubariki. Atukuzwe Mungu.
Atukuzwe Mungu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Litukuzwe jina la Yesu.
Litukuzwe jina la Yesu.
Utukuzwe moyo wake mtakatifu.
Utukuzwe moyo wake mtakatifu.
Litukuzwe damu yake takatifu.
Litukuzwe damu yake takatifu.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altare.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altari.
Atukuzwe Roho Mtakatifu Mfariji.
Atukuzwe Roho Mtakatifu Mfariji.
Atukuzwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Atukuzwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Atukuzwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Atukuzwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Atukuzwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Atukuzwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Litukuzwe jina la Maria Bikira na Mama.
Litukuzwe jina la Maria Bikira na Mama.
Atukuzwe Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye usafi kamili.
Atukuzwe Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye Safi kamili.
Atukuzwe Mungu katika malaika wake na watakatifu wake.
Atukuzwe Mungu katika malaika wake na watakatifu wake.
Amina. Kwa ajili ya wale ambao wanatafuta wachumba. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kwa familia ambazo zinaomba kubarikiwa na watoto. Salamu Maria,
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Kwa ajili ya wale ambao saa hii wanakata roho. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Raha ya milele uwape Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
wapumzike kwa amani.
Amina.
Mtakatifu Elizabeth wa Portugal, Mtakatifu Elizabeth wa Portugal,
Utuombee. Utuombee.
Mtakatifu Elizabeth wa Portugal.
Utuombee.
Alhamisi.